Umeshakuwa kwenye vinywa vyao. Umeshakuwa kwenye vinywa vyao. Rudia, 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 rudia 22 Wafalme wa Kwanza. Rudia 22. Soma yote tulianzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza anasema, wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Shamu na Israeli.
Ndio. Ndio.
Ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth?
Ndio. Hamjui ya kwamba Ramoth Gileadi ni yetu?
Anasema mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu?
Ndio. Naam.
Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu?
Sawa.
Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi?
Ehe. Je? Ehe.
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako.
Naam. Sawa. Sawa. Sawa.
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana.
Ndio. Uliza leo. Kusi. Naam.
Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400.
Ehe. Manabii. Watu wangapi?
400.
Wote wanaimba wimbo no reform no election. Wengine wanaimba wimbo Oktoba tunatiki. Alafu wote wanakulazimisha lazima uwe upande mmoja. Pana. Pana, uwe na uwezo wa kuona lililo bora na wewe liwasilishe. Mimi tangu mwaka jana nilisema simamisheni uchaguzi. Hakuna uchaguzi utafanyika kwa watu wenye mioyo ya aina hii. Mtu yuko tayari kubaki au kupata cheo kwa kuua idadi yoyote, kuumiza idadi yoyote. Huko hakuna tunakokwenda. Nilisema kabla yoyote hajaanza kusema, wakati wanakaribia kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kabla yoyote nikasema nionacho, hizi ni siku zilizotabiriwa, siku za mwisho. Watu watapenda fedha kuliko kupenda wakwao. Atapenda fedha kuliko ataangalia fedha tu aipate, hataangalia ni damu ngapi zitamwagika. Niangalia jambo fulani, nasema kwa kweli mmefikiri ni ujumbe umefika. Kuna watu fulani nadhani walikuwa mahakamani kwa Mdude, wakasema changia damu usimwage damu. Yaani wamevaa t-shirt. Kulikuwa na kesi kwa Mdude jana Jumatatu juzi. Nikaona wanawake fulani wamevaa t-shirt zina picha ya Mdude, juu zimesema changia damu, chini usimwage damu. Changia damu usimwage damu. Lakini kwa sababu ni 400, unaifahamu sauti ya manabii 400? Ainuke Bashando, Karanja, nani yule? Hananja. Bashando, Hananja, Mwamposa, Murandege, nani yule mwingine? Masanja, Tony, Sumbe, si Sumbe yule, si Mwasumbe, si Sumbe wa Arusha yule, anaongea kama Mwakasege yule. Si Sumbe, ainuke Bashando, ainuke Bendera, Jodevi, wameungana, wamevaa suti. Wote wanasema no reform, no election. Au wote wanasema Oktoba tunatiki. Waongee kwa sauti moja. Kwani Musa anafumba na macho hivi. Hey. Mhubiri anahubiri na ahubiri Oktoba tunatiki. No reform, no election. Liinuke na kundi lingine na wanasema si tunatiki, si no reform, no. Unafikiri na wewe lazima uwe upande mmoja wapo? Yaani na wewe lazima uwe upande? Hapana.
Kuna upande mmoja wapo wakifanya jema unaweza ukawapongeza. Wakiwa walau kwenye njia inayoonekana ya haki unaweza ukawapongeza. Lakini uachi kusema hili zuri lakini tuongeze na hili. Njoni hapa, reform kabisa kabisa, reform. Wewe hauzini, hauui, hauwatendei wengine mabaya. Kasoro tu mabaya mwenzio ndo unayatakia reform. Reform na uzinzi wako, reform na uuaji wako, reform na ulevi wako. Vyote vinahitaji reform, kwa sababu uzinzi, ulevi ni msingi wa mabaya yote. Alimadamu unalewa, unazini, hauna reform unayoitaka kwenye jamii. Sababu uzinzi, ulevi ni msingi wa mabaya yote. Azinie na mwanamke alielewa anakuwa hana akili kabisa. Sasa mwisho wa siku tu wote reform, kidede, kidede, no reform no election, no reform no election. Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Hapana. Kuna mara unahitaji msimamo usiopinda, msimamo ulionyooka. Hakuna cha tunatiki, hakuna cha no reform. Panahitaji reform ya ubinadamu wako, reform ya utu wako, reform ya tabia zako. Reform ianzie kwenye familia yako. Sababu kwenye familia yako unadunda mke kwa namna utakayo. Kwenye familia yako unazini ovyo, mkeo anapata tabu, unakunywa mipombe, unanuka, unakojoa, mikojo inanuka kwa sababu ya mabia na mitapitapi. Unapumua hewa inanuka, mijasho inanuka, familia yako inaishi kwa tabu. Haujali familia yako. No reform no election. Oktoba tunatiki, itatuokoa nini wakati familia yako tu hainufaiki na kuishi kwako? Nahitaji reform ambayo wewe mwenyewe kuanzia nyumbani unapotokea, watu walio karibu na wewe, karibu kila wanachokiona juu yako wanasikia kuona fahari kwamba tuna baba, tuna mama. Kimaraya kimbwa cha mitaani, ukitoka no reform no election, Oktoba tunatiki, unaenda kuzini kama mbwa. Hata sisi lazima tuwe nyuma. Kidede, kidede, no reform no election, no reform no election. Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Ninaambia simamisheni, simameni, yaangalieni mapito ya dhamani. Iwapi njia iliyo bora inayopita demokrasia, inayopita vyama vya siasa, inayopita Chadema, inayopita CCM? Iwapi njia iliyo njema ambayo baba zetu waliangalia utu wa mwingine kuwa ni wa thamani kuliko chama chake? Sio hivi unavyosema chama kwanza mtu baadaye. Hapana, lazima iweko sauti inaunguruma kutoka kanisani inasema mtu kwanza, utu kwanza, chama baadaye. Utu kwanza, sera, falsafa baadaye. Na hiyo sauti inatakiwa iwe na sauti inatoka mpaka wanasikia. Yaani unaongea mpaka wanasikia. Kunakuwa na watu wanashtuka, wanasema kwa kweli kweli panahitaji reform ya aina hii. Reform ya kuhakikisha kila mtu anamuona mtu wa chama chochote, mtu wa kabila lolote, mtu wa dini yoyote, mtu ni wa thamani kuliko dini yake, mtu ni wa thamani kuliko chama chake, mtu ni wa thamani kuliko ulaji wake, kuliko maslahi yake. Unapiga kelele mpaka wanasikia, aidha wanageuka na kuanza kuona kweli reformu ya kweli ni ya ubinadamu, au wanasema wewe ni kama ndo unayefanya tukwame. Wanafikiri kama nikiongea Chadema wananipenda. Chadema wanipendagi. Hata mkiwasogezea haya yote mkasogezea, wale watu kabisa watanitukana. Wewe haueleweki. Sitaki kueleweka kwa kila mtu.
Nataka kueleweka kwa mtu anayejua nafanya nini na mambo yatakiwa yaweje. Wewe mwingine utanielewa baadaye. Siku fulani hapo katikati nilipata taarifa, bwana, watu fulani wasiojulikana wanajadili sana clip yako.